Anaitwa John Mwasopo, ni mwenyekiti wa kikundi cha Jack Real Estate Investors. Kama tulivyokuwa tunaiona na tunachokiona nyuma yetu hapa, tulikuwa tunakishangaa lakini hatujui kimefanyikaje. Basi nitaielezea kwa uchache hii mashine yetu. Hii mashine inafyatua tofali ambazo zinaitwa tofali za kuungana ama interlocking blocks. Na tofali hizi raw material zake tunatumia udongo na simenti kidogo sana, kwa sababu hapa tunachanganya mfuko mmoja kwa karai 40 za udongo. Hatutumii mchanga hata kidogo, na maji yake kama tunavyoona ni kidogo sana. Hiyo ndoo inaweza ikamaliza udongo. Kwa hiyo tunaona kwamba gharama za ufyatuaji wa tofali wenyewe zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia baada ya kufyatuliwa hiyo tofali itamwagiliwa maji kwa muda wa siku zisizopungua 10. Lengo ni kuipa uimara na ule udongo pamoja na simenti kushikana vizuri. Baada ya kumwagiliwa, maana yake sasa itakuwa tayari kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ikishakuwa tayari kwa ujenzi, hatuna mashaka na mvua ambazo zitaendelea kunyesha. Tulikuwa tuna ubovu wa tofali kulingana na udongo wetu wa Msongwa, unakuta mvua zikianza kunyesha tofali inapukutika. Lakini hizi mvua zitakavyoendelea kunyesha ndio zitaendelea kuwa imara zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa tumeokoa zile tunaita matengenezo ya mara kwa mara ya nyumba yako kulingana na kubomoka ama kupukutika kwa tofali. Kingine pia tofali hii haitachomwa moto. Hicho ndo kikubwa tulichowaletea. Tofali haitachomwa kwenye tanuri. Kwa maana hiyo tumeokoa sana swala la ukataji miti ovyo ambao linaendelea kote nchini. Si tu Tunduma peke yake, hata Mbeya wanachoma, ukienda sehemu tofauti tofauti wanachoma tofali. Kwa sasa kwa kuja kwa tofali hii, maana yake sasa tunaokoa misitu yetu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuhifadhi mazingira, tunakwenda kuhifadhi misitu yetu ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kutuletea mvua na mambo mengine. Tunakabiliana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Yote imetokana na uvunaji wa hii misitu ambao tunaufanya kila siku. Kwa hiyo kwa tofali hii sisi bado tunaifanyia mahesabu kwa gharama za uzalishaji ni kiasi gani, kisha tuwaletee wananchi ili sasa waweze kupunguza gharama za ujenzi, kwa sababu pia kupunguza kwa gharama hizo kutatokana na kwamba tofali kwa wakati wa ujenzi haitumii mota. Kama tunavyoona ukuta wetu huu hapa ni sample ya ukuta ambavyo utajengwa. Hautumii mota kabisa. Ukishatumia kwenye kozi yako ya kwanza, baada ya hapo tutakutana tena na simenti na mchanga kwenye linta. Kwa hiyo utaona kabisa manake hakuna kuchota maji tena. Ulikuwa unachota maji pipa shilingi 3000 shilingi ngapi, kwa hakutakuwepo tena na hizo gharama. Lakini pili, hata wakati wa uchapiaji unaona kwa nje yenyewe tu ni pambo tayari inavyoonekana. Kwa ndani kama utahitaji kuchapia, maanake utatumia simenti kidogo, kwa sababu hakuna tena mabonde yale yanayotokana na kutofautiana kwa tofali. Hizi zote ziko uniform na kuta zetu zimenyoka sana.
Kwanza kwa majina naitwa Kennedy Mwandosia, ni katibu wa kikundi hiki cha Jack Real Estate Investors Group. Tumeamua kufanya haya kutokana na mambo mawili tu. Kitu cha kwanza, eneo letu lilivyokaa kijiografia limetuhamasisha kufanya hiki tunachokifanya, kwa maana ya kuja na mbinu ya kuwa na mbinu mbadala ya ufyatuzi wa tofali za kuungana. Kwa nini? Kwa sababu maeneo yetu mnaweza mkayaona kwa mji wetu wa Tunduma hayajakaa flat, kwa maana hayajakaa katika hali ya usawazo. Kwa hiyo viwanja vingi ni vya kukata na kufunika. Kwa maana lugha ya kitaalamu tunasema kukati na kufill, kwamba kuna udongo ambao kuna wananchi wanautoa wanakosa pa kuupeleka. Udongo huo sasa upande wetu sisi tuliona ni changamoto, lakini tunaweza tukatumia kama malighafi. Tukaja na idea hii sasa ya kufyatua tofali za kuungana ambazo zinatumia simenti pamoja na udongo. Lakini vivyo hivyo kwa kufuatilia hilo tunakuwa tunasaidia, kwa sababu process ya kukata na kujaza udongo inaharibu mazingira kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kinaweza kikaleta mmomonyoko wa udongo na athari nyingine za kimazingira. Tukaona sasa kupitia hizi tofali pia iwe ni sehemu ya hamasa pia kwamba wananchi wapunguze kukata miti, lakini pia tupande miti katika maeneo yote ambayo tunaendelea kuyamomonyoa kwa kukata udongo na kuujaza sehemu nyingineyo. Lakini pia mnaweza mkaona Eneo letu hili hapo awali kwa sisi wenyeji kidogo ilikuwa ni msitu mzito sana, lakini shughuli za kibinadamu zinasababisha misitu yote kutoweka. Lakini hatuko tayari kwa hili. Tunahitaji kupendezesha mji wetu, tunahitaji tuwe na vivuli zaidi. Jirani hapo unaweza kuona watu wamekaa chini ya tenti kwa maana wao wamekosa sehemu za vivuli. Hatutaki hili liendelee, kwamba popote mtu atakaposimama basi iwe ni sehemu salama na ni rafiki kwa yeye, pamoja na inasaidia pia katika uzalishaji wa hewa nzuri ya oksijeni. Upepo ni mkali, kuonesha hakuna vizuizi. Vizuizi tunavyozungumzia ni miti pamoja na majengo. Ndicho kilichotusababisha sisi tufanye hiki ambacho tumekifanya hivi leo. Kwa hiki tulichokifanya sisi, kwanza tumeweza kuvunja moyo, naweza nikasema wale wote ambao wanaweza kuona kwamba rasilimali misitu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia kupunguza gharama. Kutokana na ukweli kwamba hizi tofali tunazofyatua sisi zinapunguza gharama ya ujenzi kwa zaidi ya 30% ambazo mtu alitakiwa kuzitumia. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tuna kitu cha kwanza ni hizo gharama za misitu, watu wanakata wanaharibu, lakini pengine watu wanakata kwa njia zisizo halali, kitu ambacho kinapelekea watu kuwekwa ndani na vyombo pamoja na mamlaka zinazosimamia misitu kwa maana TFS, lakini pia kuajiri watu pia kusafirisha hii mizigo ya kuni ambazo zinakatwa kiholela kuletwa mahali husika bado pia ni gharama. Kwa hiyo kwa tofali hizi zinaweza zikafyatuliwa kwa udongo ule ule ambao uko nao site kwenye eneo la kiwanja ambacho unataka ufanye ujenzi. Kwa hiyo tunasaidia hilo kwamba tuta discourage kwamba ukataji miti, lakini tutawahamasisha wananchi waweze kuwa katika sehemu nzuri zaidi kiusalama pia, kwa sababu unapokuwa unasumbuliwa na vyombo vya misitu na vitu vingine kama hivyo vinasababisha unashindwa kuendeleza mambo mengine. Mbali na hapo, sisi ni wataalamu wa ardhi na mipango miji. Tunaendelea kulinda mazingira kwa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanafika na barabara. Kupitia barabara hizi tuna vitu vingi sana ambavyo tunafaidika na barabara hizi. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha miundombinu, kwa maana maji taka, kwa sababu bado ni sehemu ya mazingira. Tuna miundombinu mikubwa ambayo tunatakiwa tuitengeneze kwa kadri mji unavyozidi kuongezeka, ambayo itapita katika barabara. Lakini pembezoni mwa barabara hizi hizi tunasaidia kupanda miti ili kuonesha ile mandhari nzuri, kuonesha mandhari maridhawa ya mji wetu. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya hivyo kwa kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza niweze kuwatoa hofu wanaoweza kuhukumu uimara wa tofali hizi. Kwanza ni tofali ambazo zimeandaliwa kwa udongo. Tukiangalia kwa ukanda wetu wa nyanda za juu kusini pamoja na kanda za kati, wote tunatumia ujenzi wa tofali za udongo. Kwa watu wanaotumia tofali za simenti na bloko ni chache sana. Kwa hiyo uimara wa udongo nadhani kila mwananchi anaofahamu. Sisi tulichokiongeza hapa, tumepunguza ukataji wa miti kwa maana ya kuchoma, kuliongezea uimara hilo tofali na kutumia simenti. Simenti tunaiongezea uimara kivipi na udongo? Tunaimwagilia kwa siku zisizopungua 7 mpaka 10, kitu ambacho kinasababisha hilo tofali liwe imara na imara zaidi. Hilo ni kitu cha kwanza, kwamba hili tofali letu sisi ni imara. Lakini pia mtu asije akahofu kwamba nyumba atakayoijenga anajengeje nyumba bila udongo. Hizi tofali tunaweka udongo kwenye mstari wa kwanza wa chini baada ya msingi kujengwa, lakini pia tuna ukuta wa linta kwa maana ambayo inakuwa na mchanganyiko wa nondo, kokoto pamoja na simenti na mchanga. Ile pale kazi yake kubwa ni kuongeza uimara, na yeyote anayejengea block, anayejengea matofali ya kawaida ya kuchomwa ambayo yamezoeleka, na hizi tofali ni vivyo hivyo. Lengo kubwa ni kuongeza uimara wa nyumba. Kitu cha kwanza, gharama zinapungua kama nilivyosema awali, kwa sababu katika ujenzi tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviajiri. Kitu cha kwanza ni usafirishwaji wa tofali kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Hizo ni gharama ambazo gharama za usafiri. Kwa hapa kwetu kwa wastani trip moja ya tofali ni shilingi 300,000 mpaka 350,000. Kitu ambacho kwa tofali hizi ni udongo huo huo, kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo awali, maeneo yetu hayako flat. Kwa hiyo tunaposawazisha udongo basi tunapata malighafi za tofali. Kwa lugha nyingine maana yake tutakuwa tumeokoa gharama za usafiri wa tofali, maana tofali zote zitazalishwa site. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kinaokoa mafundi, kwa sababu ni tofali ambazo zinahitaji, naweza nikasema ni watu wawili kama mtu hauna haraka sana. Kwa maana ya kwanza ni fundi ambaye ni mtaalamu atakayekuwa anazipachika hizi tofali. Mtu wa pili basi atakuwa ni yule ambaye atakuwa kusogezea tofali eneo la tukio. Kwa unapunguza nguvu kazi, tofauti na ile ya kwanza upate mtu wa kuchanganya udongo, umpate mtu wa kubeba tofali na upate mtu wa kujenga, unakuwa unaongeza gharama kidogo. Lakini mbali na hilo, kitu cha tatu, hizi tofali zinafyatuliwa kwa saizi moja ambazo zimekandamizwa kabisa, ila kitu ambacho kinaongeza kiwe imara zaidi. Kwa hiyo hiyo saizi ambayo ipo Inatusaidia sisi katika kama mtu unahitaji kufanya plastering kwa maana kuchapia au kupiga ripu, inakuwa ni rahisi kwa sababu zile sura zote zinakuwa ziko sawa. Lakini pia haikulazimishi wewe mjenzi kwamba nimejenga nyumba sasa nimemaliza inabidi nichapie. Haikulazimishi. Yenyewe kama ilivyo inapendeza. Kitu ambacho unaweza kukifanya labda pengine kwamba labda rangi ya udongo ambao unafyatulia kwako hujaupenda, basi utapaka varnish kidogo kuonesha namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya nyumba yako. Kwa mantikio tunapunguza gharama ya mchanga, tunapunguza gharama ya simenti pamoja na fundi ambaye anaweza kuweza kufanya kazi katika maeneo haya. Lengo letu ni mitaji, tunahitaji mitaji ili tuweze kufanya hizi shughuli kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunahitaji mitaji kwa ajili ya usafiri, kwa sababu najua kuna wateja wengine maeneo yao hayatahitaji kuenda kufyatulia tofali hizi maeneo yale. Kwa hiyo tunahitaji usafiri tuweze kutoa bidhaa hizi kutoka kwenye karakana zetu kwa ajili ya kuwapelekea saiti wateja wetu. Kwa kikubwa, kwa lengo la kutunza mazingira yetu, mama yetu mpendwa, tunaomba utuwezeshe sisi vijana tuweze kupata mitaji ambayo itatuwezesha, lakini pia tuendelee kuipanga miji hii. Mazoezi haya yote yanatumia gharama kubwa sana.